Tuungane pamoja, tulilishe bara letu na kufuta vifo vya njaa. Viongozi wa Afrika, muungane pamoja, kutafuta uhuru wetu wa pili wa uchumi.
Why we think na kwa nini tunaamua kuongea na locals. Na message yetu ni tunatumia neno our own, kwa sababu Mheshimiwa Rais kafanya a lot of effort kuipromote sekta hii ya kilimo, na our investment direction siku zote and promotion for a very long time tumekuwa tukitazama zaidi kuzungumzia FDI kuja ndani, which is very good. Lakini FDI zikija ndani, hizi FDI zikiingia ndani ya nchi yetu, at the end of the day the product of these FDIs zinabaki ama zinaondoka. What are we getting out of this? Kwa sababu you can promote investment, foreign companies can come and put their money here, but where is the involvement ya locals? Sasa mimi kama waziri wa kilimo, kwa kipindi kifupi ambacho nimekuwa wizarani, nimejifunza jambo moja, kwamba you get a lot ya kuwa mlango unagongwa na foreign entities ambazo zinaomba kutake advantage ya opportunities zilizopo. Maybe there is a lack of communication na gap kati ya locals to understand the opportunities, na labda tuanze discussion, because we believe kwamba for growth and sustainable growth our local people has to own the game. Na that is the direction we think we should take. Na namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na mimi nikisikiaga rais anaenda nje nashangilia kama waziri wa kilimo. Why? Nataka niwaambieni, kwa hela wanazokusanya TRA peke yake, we cannot turn around the agro sector. Ndio ukweli. Mama karuka hapa, kapiga mkanda kwenye jet, kaenda Senegal kwenye compact. Karudi, kaenda WEF. Karudi, tumeenda COP. Out of 1.8 billion ambayo tunataka kuitumia kwa 7 years, ambayo kwa mwaka ni wastani wa dola milioni 200 hivi, 200 na kidogo. Sasa hivi tayari tumeshafanikisha upatikanaji wa dola milioni 610 kwa ajili ya kwenda kufanya program ya wakulima wadogo ya kuwachimbia visima. We call our own to invest in agro sector where we consider green growth and inclusive economy. Tunataka nyinyi muwe players. Hatusemi kwamba sisi ni malaika, but we want you guys to be part of this journey. We believe kwamba transportation, SGR is there. It's coming. Hatujui teknolojia inakuwaje. Maroli ya tani 30 yanaweza yakapungua barabarani. Lakini kila anayeamka anataka chakula. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awajalie.
Ameeleza vizuri issues kwenye investment kwenye kilimo. Of course, issue number one is ardhi, regarding availability, swala la migogoro, swala la urasimu wa kupatikana kwa ardhi. Haya ni mambo ambayo tunashughulika nayo, na mwelekeo wa serikali ni kwamba tunataka tupime ardhi kwa ajili ya uwekezaji. We want to demarcate land for investment so that when investors come, we have land available for that. Instead of now you really have to struggle kutoka upate ardhi ya kijiji tuibadilishe iwe ya jumla na TIC upewe derivative right kama ni kutoka nje. So that is we want to simplify the process in this one. And we have agreed with our colleagues from the Ministry of Land to ensure that we create Investment land bank. Land bank that is going to be available for investment in different areas. I think that is something that we are going to be working on.
Tutoke kwenye kudhibiti tuende kwenye kuwezesha. Kila mtu kwenye deski lake. Kila mtu kwenye deski lake ajisikie furaha siku hiyo akitoka ofisini amewezesha jambo la sekta binafsi liende. Asijione ni bosi kufuatwa kwa wiki 3 mfululizo kwenye jambo moja. Yaani asijione kwamba hivyo ndio alivyo wa muhimu sana, kwamba kuna mtu mmoja amemfuata mwezi mzima anafuatilia jambo lile. Naomba tuhame hiyo mentality hiyo, tuhame. Tuhame mtu kwenye KPI zake akitakiwa kujifanyia assessment yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe anatakiwa ajionee fahari kwamba jambo lililofika siku ile ile la private sector na amelitoa, kwa sababu wenzetu muda ni moja ya mtaji mkubwa sana ambao anatakiwa afanye nao.